Huko
Tulia, mpe mwalimu, twende taratibu, kwa sababu ukweli ni kwamba sisi sote tumeumbwa na Mungu, si ni kweli?
hapo tuko sawa kabisa.
Mimi nikisema kwamba Mungu anataka tukae uchi, utanisapoti?
Aidha pengine kama kuna hoja ambayo itakayo support.
Kwa mfano nikisema hivyo utanisapoti?
Nimekuambia
Unajua mimi ninasema mimi na wewe sote walimu, si ni kweli?
ndio.
Sasa hivi wewe hujajua kwamba kukaa uchi si makosa, hata nikisema utanikubali?
Mimi nimekwambia, unajua sikiliza Bwana Omari.
Ehe.
Kwanza kuna kauli ambayo itakayokufanya useme kwamba watu wakae uchi. Sawa?
Nimekuuliza kwa mfano, tuko kwenye kufundisha, sawa?
Sawa?
Nikijua kwamba mimi nimesimama hapa na wewe umekuja kunikosoa iwapo nimekosea, si ni kweli?
Ni kweli?
Ndio nikakuuliza kwa mfano, nikiwaambia watu wakae uchi utanisapoti? Wewe ni mwalimu.
Mimi sitakusupport kwa sababu andiko halijaruhusu.
Hivyo tu, hivyo tu ulikuwa nijibu hivyo tu peke yake, sawa?
Sawa eh? Sawa?
Kwa nini hutonisapoti? Kwa sababu maandiko au Mungu anataka watu wajistiri, si ni kweli?
Kabisa.
Ehe. Kwa hivyo katika maandiko lazima yatufundishe hayo mavazi ya stara ni mavazi aina gani, lakini pia tukafundishwa kuna mavazi ambayo yanaitwa ni matakatifu, kwa sababu kuna mavazi ya stara ambayo hayo yataingia ndani yake mapambo. Mapambo. Naomba umpe mwalimu aendelee na hilo andiko.
Enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu
Ndio. Ehe. Ndio. Nguo ambazo zinaficha tupu zetu. Hapa inajulikana nguo kama hii asili yake ni underwear, yani kwa maana ni nguo ya ndani ambayo inastiri uchi tu, hiyo ndio kazi yake. Tunafahamiana vizuri? Endelea.
na nguo za pambo
Na nguo za mapambo. Sawa? Naomba umpe mwalimu. Twende taratibu. Qur'ani inasema kuna nguo za kustiri uchi na nguo za mapambo, sawa?
Ni sawa?
Sasa hapa kwenye nguo za mapambo ambayo tunazizungumzia au ambazo zimezungumziwa ndani ya Qur'ani, wewe katika ufahamu wako unaelewa nguo ya mapambo ni nguo aina gani?
Nguo ya mapambo. Nguo ya mapambo ni nguo ambayo, nguo yoyote ambayo haina uchaji Mungu. Kwa hivyo inaweza kuwa hiyo ni mapambo. Sawa eh? Yeah.
Ndio ufahamu wako, kwa sababu mwanzo pia lazima tujue kwamba tunazungumza lugha ya Kiswahili.
Sawa, hiyo.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Pambo halisababishi kuondoa utakatifu wa nguo. Takana tuelewe. Pambo halisababishi kuondoa utukufu wa nini? Wa nguo. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana nguo hiyo ikawa ina mapambo na ni takatifu. Kwa mfano, joho ni nguo ambayo inajulikana nguo la uchamungu, huvaliwa ni mashehe, huvaliwa ni makuhani, ndivyo sivyo?
Ni kweli?
Lakini nguo kama hii ya joho utaikuta imepambwa kando kando, ina ng'arang'ara, inaondoa uchamungu wake.
Haijaondoa
Asante. Kwa hiyo tumejua kwamba nguo ya mapambo pia bado iko ndani ya nini? Ya uchamungu. Lakini bila shaka ili tujue kwamba kuna nguo ambazo ni specific, hizo ni za uchamungu, ni nguo aina gani? Mpendelee.
na nguo za utawa,
Ndio. Kuna nguo zinaitwa za utawa, yaani nguo ambazo ni za kumcha Mungu.
yani kumcha Mungu.
Mpe mwalimu. Kisha Qur'ani ikasema kuna nguo za utawa ambazo ni za kumcha nani? Mwenyezi Mungu.
mcha Mungu.
Sawa?
Sawa?
Kisha haikutaja kama hii na hii na hii. Nafikiri hiyo ndio shida yako.
Sawa, lakini kabla hujaenda mbali, lakini mwalimu wako aliyetoka alitaja ama hakutaja?
Ehe. Ametaja, wala sisemi kwamba hazipo, nielewe vizuri.
Kwa hivyo tukubaliane kwamba halikosea kudanganya umma. Kwa sababu
Hajadanganya, hajadanganya. Subiri, hajadanganya. Amesema ukweli. Mnafahamu? Unajua
kwa mujibu wa haya aliyetoa, unajua mimi bwana sikiza Bwana Omari.
emo mpe huyo.
Mimi nimesema tunataka hao watu wajue. Na mimi ndio kauli yangu na kawaida yangu katika mikutano, na wewe unajua.
Ndio. Sawa.
Sasa bwana, nikasema kwamba Bwana Shaabani aliposimama kwa mujibu wa hiyo 7:26 ni kwamba yeye aliongezea kusema kwamba hayo mavazi ni kanzu, wakati haya hiyo hamna.
Ndio. Mpe. Sawa. 5:48 Qur'an.
5:48 kitabu ni cha Qur'ani nasema 5:48, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki. Endelea.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Ehe. Qur'ani inasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake kwa mujibu wa hiyo aya. Hebu mpe kidogo mwalimu. Kwa mujibu wa aya hiyo, Qur'ani imeteremshwa kwa ajili ya kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, sawa?
Sawa
Kwa maana hiyo, kuna mambo ambayo tayari yamezungumzwa katika vitabu vilivyotangulia. Haina haja ambayo baada hapo uje uone Qur'ani imesema nguo hii na hii vaeni, hali ya kuwa yanajulikana mavazi kama hayo ni yapi ambayo yalikuwa ni matakatifu. Uzuri wa Qur'ani ni kwamba mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutaja katika kila aina ya vitu ambavyo ni vitakatifu tumeviweka au vimepangwa ni wanazuoni katika vitabu vya hadithi. Tunafahamiana vizuri, lakini mwelekeo ambao unakuja ni kwamba ni lazima tuangalie hawa manabii waliotangulia mavazi gani walikuwa wanayatumia kama mavazi matakatifu. Sawa?
sawa,
Mpe twende kwenye Walawi sasa.
Mambo ya Walawi,
Ndiyo
Walawi 16:4 inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
16:4 inasemaje? Ataivaa nini?
ile kanzu takatifu ya kitani.
Mwanzo hiyo ni kanzu, kisha ni takatifu ya cotton. Endelea.
Kitani sasa ulikuwa unataka utajiwili.
Endelea baba, endelea, endelea, sikiza mimi huku.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Tena atakuwa na suruali za kitani mwilini mwake. Endelea.
atafungwa ule mshipi wa kitani,
Tena atafungwa mshipi wa kitani.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndiyo. Ehe.
Hayo
Ndiyo mavazi matakatifu.
mavazi matakatifu.
Mpe. Qur'ani imekuja kusadikisha vitabu vilivyofanyeje?
vilivyotangulia
Kitabu kilichotangulia inasema kanzu ni mavazi gani?
ni matakatifu.
Takbir.
Sawa, tulia, usikimbie Bwana Shabani, wacha ujanja.
Kazi shaisha. Kazi shaisha.
Mimi siku zote nakwambia bwana nani Omari, wacha ujanja. Kwa nini nasema hivyo?